Mke wangu, unafanya nini hapa?
Mme wangu, yani nimekaa hapa muda mrefu. Kuna mtoto nimemwagizia barafu toka nilivyompa ile hela mpaka sasa hivi kurudi arudi. Ndio nikaa naongea peke yangu hapa kama chizi jamani.
Nimekusubiria muda mrefu nikaona hujaja, nikabidi nichukue chakula changu mimi nile, ningie zangu kwenye harakati. Siwezi kusubiria maji ya baridi muda wote huo.
Do, kwa hiyo umekunywa maji ya moto mme wangu.
Hapa mimi inabidi niondoke sasa. Na kuhusu hela yako, unajua watoto wa mtaa washakuuliza hivyo. Huwezi kuipata tena.
Basi haya tupite njia ya huko.
Mama, nyumba nimeiona na ina deserve, inafaa kwa kiasi cha mkopo ambacho umekiomba. Kuanzia sasa unaweza ukaelekea kwenye tawi la benki ambalo ulifanyia maombi ya mkopo na ukaenda kusaini kisha ukapatiwa mkopo wako mama.
Kwa hiyo inawezekana leo hii ama kesho, maanake sifahamu taratibu za mkopo.
Kutokana na benki statement zetu, mkaguzi anapopita na kuverify kuthibitisha kwamba nyumba yako tayari inafaa kuwa kama kidhibiti, basi muda huo huo unakuwa uko verified kupatiwa mkopo. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa hivi tunaweza hata tukaongozana pia ukafika kwenye tawi la benki ambalo umeombea mkopo tukasaini ukapatiwa mkopo wako mama.
Sawa basi, haina shida.
Sawa mama, acha mimi nikuache kwa sababu kuna nyumba mbili tatu nyingine ambazo natakiwa nikafanye ukaguzi next time, na imani tutakutana.
Haya baba.
Sawa mama.
Haya, asante mwanangu. Ah, karibu eh.
Asante sana.
Ah.
Ujue mjomba wewe mrefu kama mkojo, mimi habari zako ninazo. Wewe una shida gani kwani kwenye hiki kikundi eh? Mbona ukiharibu hichi kikundi jamani? Ah. Mimi unanikera, yaani mimi unanikera, yaani kama ningekuwa mimi na uwezo ningekutia mikwaju wewe, sababu hii kazi haina ugumu aina yoyote. Alafu isitoshe kwa mlako wewe hapo, ukisema uende kuomba airport wewe kufagia unaonekana gaidi kwa hizo ndevu, hawakukubali. Kwa nini usikomae? Tunazua naenda vile tunarudi hivi, naenda vile narudi hivi. Kwa nini usikomae? Mimi nakushauri ujue kama mshauri hapo. Heshimu maneno yangu.
Unajua wewe hujielewi.
Eh.
Haujielewi. Hivi wewe unafikiri kazi gani ambayo mtu anaweza akavaa manguo haya asubuhi mpaka jioni alafu anapata 5,000, mara 6,000, mara wewe unafikiri mimi sina kazi ya kufanya?
Ah, wewe kumbe una tamaa. Ah, nataka upate shilingi ngapi? Milioni? Mm.
Hata kama sio milioni, yani hata kama ikiwa sio milioni, kwa nini mimi nifanye hii kazi? Kwa nini mimi nisumbuke? Hilo toto la watu tangu tunaanza nalo kulifanyia hili kazi, kwa nini lisipone? Aliponi?
Unavoombea kupona kazi itaisha haraka. Mimi sipendi ujue. Kwanza usiombee masuala kama hayo. Ombea hela yako upate kwa wakati. Apone, akishapona tayari mimi tena nirudi Mlandizi tena eh.
Sasa nisikilize. Mimi siwezi kufanya hii kazi. Mimi na vitu vyangu vya kufanya. Mimi nimeacha kufanya kazi za ujenzi. Sasa hivi tunauziana tofali. Kila tofali shilingi 500. Unafikiri nikijenga kwa siku tofali 300 nina shilingi ngapi? Mpaka nafanya vitu vya kipuzi puzi hivi afu nyinyi mnakuja mnanikalia kikao mimi kwamba eti oh anazingua anazingua. Mkinipa hela ya maana nafanya kazi, mjanipa hela ya maana kimpango wenu.
Nyinyi ndo akina Yohana akina Petro, kisa mkate tu mnamsaliti mwenzenu kiongozi. Nataka kuona, nataka kuona. We mtoto hakuna cha kuona. Unataka kuyaona eh? Kazi hakuna sasa hivi mtaani, komaa huku huku.
Kwa hiyo nyinyi mpango wenu si ilo toto linyoke, liwe na adabu, liwe na heshima, si ndio mpango wenu? Sasa mimi nitalikamata, nitalichukua, nitalifungia sehemu lile, nalijazia mikundi, naliwasha moto. Naliwasha moto lile afu tuone kama itakuwa lina akili nzuri.
Na kununia.
Nyinyi mnalichekea lile jinga lile.
Na kununia. Yaani ukimchoma moto na kununia sababu mimi kazi itakuletea kibao kishota nyasi na kununia. Sipendi.
Sawa. Kamwambie mjinga wako ule. Kamwambie mjinga mwenzako ajifanye yeye nani? Ajifanye yeye kilanja. Kamwambie mjinga mwenzako.
Nitakudai leseni sasa hivi hapa. Au nitumie cheo changu. Ah, kumbe mwenzangu sasa. Sasa sikia brother. Mimi nakupenda sana sababu wewe mcheshi, japo mkubwa lakini mkubwa uzembe, si umenielewa? Nakubali hivyo hivyo. Wewe ndiye kukomaa, si umenielewa? Mimi nitamshawishi kiongozi siku nyingine hata tuwekea baba miamvuli kwenye vikao juisi tunywe.
Toka bwana.
Kazi ngumu ujue sasa hivi.
Toka nitakupiga.
Eh?
Nitakupiga.
Ah, na mimi mjinga. Basi sawa.
Wewe. Njoo.
Hmm?
Oe, sinakuita. Njoo.
Sawa, nakuja. Kwani kuna ukwema hapa kweli? Tatizo jua kali, watu wakali.
Alo kutuma ukae nani?
Eh. Aya. Lakini mimi nitachoka hivi bwana, acha nikae tu.
Ujue familia usinitese.
Kwa hiyo nyie ndio wazee wa kuharibu mipango ya watu, au sio?
Mipango ipi sasa?
Yaani wauni tunapanga mipango yetu tupate kusafiri huko Jobagi huko Debeni, nyie mnakuja mnakwamisha kati. Mnachukulia baridi, uongo.
Kwanza ungetakiwa unishukuru kwa sababu nimepambana sana kuhusu wewe. Unajua kwa kutafuta pale. Kwanza kwa nini namshawishi huyu achukue gari? Nikasema hapana. Gari na mtu, mtu ana thamani. Nikamwambia kwamba yule kijana yeye kapata lifti tu. Na ala ni mbaya. Yule muuni ndo anamshawishi vibanga, mbona hapana, wakapotezea. Sababu mimi ndo fanyeje? Sina cheo cha utrafiki. Kwa na basi uenda ni kweli.
Unaniletea ukatuni au sio? Yaani unaniletea ukatuni. Mimi nakuelekeza maisha ya kweli, unaniletea ukatuni. Oya wewe, watoto tunapenda, watoto hatupendi ujue. Mimi nakuelekeza hivi hivi. Mbona mnaniharibia michongo yangu? Oya wewe tulia, unashtuka nini?
Sawa, nisamehe.
Mbona mnaniharibia michongo yangu?
Sasa basi tumeanza vizuri, vimshipa vinaanza kutoka vimshipa, na watu wanaanza kunipiga sijui. Mimi nimekwambia hivi kwamba mimi nipo upande wako wewe. Sio, umenielewa? Na ukitaka kujua kama mimi ni familia, ni gay hiyo. Ni gay. Ni gay hapo nitoe moshi. Mimi kipindi hicho nakumbuka babu yangu akupadi masikio na anatolea moshi. Wewe ni gay. Hii tuelewane kwanza, unajua kama mimi familia. Mimi sio nyungu. Sio, umenisoma. Nashika mkono kulia kushoto kwanza.
Oa wewe.
Basi sawa eh. Shivo.
Unajua sometime moja wauni tunatulia, si unajua zile. Sisi sio watu wabaya hata kidogo.
Amini. Safi kabisa.
Ila raia ndo wanaosababisha sisi tuonekane sisi wapindisha haki. Lakini sisi wauni watu wa peace and love. Si unaelewa zile?
Naona. Alafu isitoshe hata hivyo hakuzingatii. Tujue una vipengele fulani hivi kama dube. Ugwani mwingi sana. Lakini one day yes mwanangu utatoboa. Endelea hivyo hivyo.
Mbona niongea kwa nikadiria?
Eh? Ni mbwembwe tujue kila mtu anavutaji wake, si umeelewa? Usione hivi ndio jamaa mate lijipalia.
Ukikaa na wenzako waelekeze bwana. Oa akiuliza na vipengele vyake. Kila mtu apite njia yake. Mbona tunaharibiana wanangu?
Alafu sikia wale wanamisi so wana. Mwenye si wa mahindi wa nini muda wote na kunya. Yaani ukisikia mima vyangu mimi pa kukaa hakuna, kila pa yaani pa kupita hakuna. Si umenielewa? Alafu jamaa mrefu kama mkojo mimi na mahindi kinoma wale. Kantoa nyumbani kwetu huko kuna kazi nzuri huko na virungu vyangu vya ulinzi. Kumbe kaza kuja kumlinda mtu chini. Alafu kidogo umeona? Yule akishua tu mwepesi. Sasa sikia. Si umenielewa mapenzi ya Lima kuhusu mazingira ya posa na vitu fulani hivi unyama ududu. Alafu mwenye fighter mpambanaji. Melode lide ugwani.
Unaletea bangi au sio?
Bange nini mamtu? Hivi vitu ujue wanangu. Kama una itikadi yote mapenzi huwezi kuelewa. Alafu mimi niko timamu mwenzako, wananiheshimu, nategemewa, mimi ndo kichwa.
Nitafutia kesi mtoto.
Kesi ya nini tena mapenzi? Ukinipiga unaua. Hapa ukinipiga unaua. Hapa je nilipo naishi tu hapo kwa hiyo. Uwa wa kusingiziwa. Ukinipiga unaua.
Unajua watoto nawapenda, watoto sipendi ujue.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Uso upiga eh. Wewe vipi wewe?
Kesi.
Unanifundisha ugwani? Wachukulia hapo bwana wetu. Hapo kitu kimoja.
Lete kijiti.
Ngoja basi kidogo tu. Afu ndo maana sio kuvuta bangi. Hatupendi kununua nguo, uonekanae tozi. Sasa kwa utamu kanunue bangi. Hadi kanunue bangi, anachanganyikiwa sijui, lakini mimi niko sahihi kuliko hata wewe. Utamu wewe ukanunue nguo.
Unajua mboyo na kutafakari, unajua mboyo nitakuchafua sasa hivi. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Usifanye. Hapa mimi nazurura tu bwana, hapo kwenda kwetu huku kwani sisi. Mimi si nipo.
Lete kijiti. Lete kijiti.
Shika.
Shamba. Ah, tembea. Oh, wewe tembea, wewe nikibadilika.
Sikia, sikia usipate moto basi. Wewe nondoke zangu. Wewe nikimbie. Oa, umesikia? Tutasomana mwanangu. Hapa nikiondoka umeona? Oa mida sasa umesikia?
Oe. Usiniletee ukatuni, pita hivi.
Usina kazana mwanangu, wewe niache. Ilishimo nini? Umeona? Angekuwa tumeingiza hapa kashaanguka kwa dadi. Alafu mtu anakubishia mwanangu. Huwezi kukazana. Hivi nini? Mimi sipendi mtu mwenye lawama. Sasa umesikia mama mtu, wewe mimi sitembei sana mazigo kubwa. Ngoja sasa nitembee kichura chura. Huu mwendo sio mzuri. Ngoja sasa. Tulia. Tulia. Tulia, tulia. Nani? Zangu hizo.
Hebu sikiliza basi, Mbona kama inakuwa tena sio kama ndugu, wakati si ndugu, mbona tunafanyana hivyo? Tusikilizane. Watu wote wajue mtaa mzima kama sisi tunagombana tena jamani.
Nawasikiliza.
Sisi ndugu zako wa damu da Grace. Tuache ndio.
Kwani wengine ni wa maji hao.
Sasa watu tunagombana kwa sababu ya yule cheupe yule.
Rafiki yangu, yule sisi tunakutakia wewe heri dada yangu. Umeelewa? Sasa tunagombana leo, umeamka asubuhi tusalimii, unapita tu, unaendelea na shughuli zako. Hivi tunaishi jamani hivi eh?
Tunaingiliana sana. Tunaingiliana sana. Yaani tunaingiliana sana.
Wewe ulivyokuwepo chuo maswala huku ya juu, yule mjamaa kazi yake ni kujichubua, kuuza maandazi, jioni anauza matunda. Hana biashara nyingine yoyote, atakupa nini dada yangu?
Ndio huyo huyo mimi ndio ninampenda mimi.
Kwa hiyo umekubali kabisa elimu yako uibwage kwa muuza matunda, si ndio?
Mimi ndo namtaka yeye. Kwa hiyo msinipangie kabisa, tusipangiane. Yaani tusiingiliane. Kama vipi undugu uishi hapa hapa?
Hapana dada, damu nzito kuliko maji. Usifikie huko.
Rafiki yangu, sasa sisi hatuwezi kukuachia yule mjamaa yule Mario tu anapenda kulelewa yule sister.
Wala sio Mario. Mimi hapa saa nyingine hela ananipaga yeye, kwa taarifa yenu mlikuwa mjui. Kwa hiyo mimi muongo.
Amna. Wewe mkweli sister. Sasa sister, sisi tulikuwa tunakwambiaje? Haya masuala yaishe. Umeelewa? Tusigombane. Usio kutafuta dhambi za bure. Kutununia sisi ndugu zako kutafuta dhambi za bure. Tangia tulivyogombana mpaka sasa hivi sisi hatupati riski. Sasa tusiwape watu faida.
Hapana. Hapana. Yaani mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki mazoea na mwanaume wangu. Sitaki munifuatilie. Kwa nini mnanifuatilia sana?
Kwa hiyo inamaanisha yale yote ambayo tuliopitiaga zamani umeyasahau wewe sister wangu. Sisi tunahangaika kwa ajili yako. Sisi tumepambana kwa ajili yako. Umepata hela ada, sisi ndio tulikutumia. Tumefanya mabalaa huku, tunahangaika kwa ajili yako. Leo hii unatudharau kweli sister?
Full stop. Msinifuatilie mimi wala mwanaume wangu. Kuanzia leo kila mtu afanye mambo yake.
Sister. Kwa hiyo umesahau hata sotojo langu. Mimi nitakupikia samaki kitaifa kichwa, mkia unapukutika hivi namna hivi. Au umesahau mapishi yangu eh? Sister bwana, ili mradi tuamalize haya, tusiishi katika ugomvi bwana.
Na mimi nitakupikia leo, na unapikaga vile moto unanukia, chakula bado kimetulia bila chakula unasifia gasa ndio unajua.
Wewe naye sema punguza uongo na pengo lako. Kwa hiyo ndio hivyo sister bwana, tusameheane. Sisi tutafuatisha unachokitaka sister wangu. Sisi tutakubali awe shemeji yetu.
Kweli.
Kweli tusigombane. Sisi kwa nini tugombane sasa? Unatununia, tunapata tabu, tunaishi kwa kinyongo. Kwa nini sasa sister?
Basi sawa. Hamna neno, lakini leo hata siwapi hela nyingi kama.
Ah.
Jamani, tulipofikia sio pabaya. Kikubwa tuendelee kushikilia hapo hapo. Kwa sababu tukileta mzaa kidogo tu tunaharibu kila kitu. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kupambana, tuache lawama.
Ehe. Nimekusikia toka nipo kule. Naanza kuona uhuru unazidi. Unawafundisha kupambana. Baada ya mimi kutoka kidogo tu unajimilikisha cheo cha kwangu mimi. Alafu sikutegemea kwamba wewe siku moja ungenigeuka mimi kuwashawishi hawa. Kwa kipi nilichokipata mimi? Kwa hii elimu yangu nilikopo nayo, japo mimi mtoto mdogo eh? Leo hii unataka kuwashawishi hawa tena waendelee kupambana. Mimi ndo na mamlaka ya kusema kwamba wewe pambana, wewe kaza, zuia. Si umenielewa? Kusema ukweli sikutegemea katika vijana wangu ambao nawaamini, wewe ni kijana kuamini sana. Kumbe urefu wenyewe wa bure tu. Si bwana kufanya kota kota kutungulia embe. Urefu, yaani wewe mrefu lakini na maana hakuna. Bwana kufanya kota kota. Wewe sikuruhusu uongee neno la aina yoyote. Kaa chini. Alafu ukiendelea kuniangalia usiponijibu, unanipandisha muku. Kuna muda nikiamua mwenzako nalia tu peke yangu, mi chizi. Tinta he. Oi, wauni, sema melody ilide. Mikwala hiyo. Si umenielewa?
Sam.
Ah, usikaze. Hiki kichwa kibovu usikaze, nitakuumiza. Si umenielewa? Kwanza wewe kaitebe ya kunywa. Ha?
Hivi.
Ah, changanyikiwa ujue, alafu hajijui. Hivi nyinyi mko sahihi?
Sikia kiongozi, sikia. Hivi wewe unachofikiria wewe uko naye karibu hapo. Wewe usikie harufu?
Yaani kuna harufu naisikia.
Ah. Yaani mimi kwa sababu mimi kiongozi nanuka tena. Yaani kwenye madaraka mkae nyinyi.
Wewe umevuta bange.
Bange? Bange vitu vya kawaida. Watu wanakunywa konyagi, gongo, bange. Afu bange vitu vidogo vinaweza kunipelekesha mimi. Si umeelewa? Hapa nipo baba kusema hivi nivute hewa, naweza kachanganyikiwa. Lakini nikivuta bange mambo yanakuwa fresh.
Sasa huyo ulishagundua huyo atakusumbua akili.
Siwezi kusumbua akili. Usitake urafi.
Kwa hiyo Kwa hiyo nikakuletea maji, si ndio?
Usitake urafi. Kate maji.
Nikakuletea maji.
Fanya hivyo.
Oya, mimi nampiga.
Mimi nampiga huyo.
Anipige? Piga uso huu.
Wewe pumbavu. Wewe usifanye chize. Wewe usifanye mwenda wazimu. Subiri nikuchalaze viboko.
Una mimi mjinga.
Njoo.
Yaani mimi nateseka huko, hela sina kumdinya. Hapo ananichiti na mdogo wangu kuna hadithi.
Yaani zile zako zina muda inabidi mko nikununulie shampoo.
Hakuna cha shampoo, cha shampoo kuna deki. Yaani wote tunakufa tunakutana na hela. Hii petroli na house nachoma hii nyumba. Nachoma nyumba kuna deki hapa. Ili wote tuone kwamba ni design gani. Design gani kwamba hamna cha kwenda kwa kaka wala ninawasikia maongezi yenu. Mwende kwa kaka. Leo wote tunakufa huku dada.
Wote yani hamna anayepona mvula deki. Mimi nateseka. Kufanya mapenzi kwangu imekuwa mchongo, mapenzi sifanyi. Alafu eti nyie mnampa mwanamke wangu mdogo wangu anamdinya tu. Wanalala wote, wanaamka wote. Na naona mimi chizi. Sasa naona naonyesha uchizi wenyewe. Naonyesha uchizi wenyewe. Naonyesha uchizi wenyewe. Naonyesha kibiriti.
Hamna kibiriti. Hamna kibiriti. Kwenye kibiriti, mnisikie. Naenda duka lolote kwa ile kinachukua kibiriti na kuja kuchoma nyumba. Uchizi, uchizi na mimi uchizi na uweza na mimi ni chizi. Na leo naonyesha uchizi wangu kudadeki. Babake mtanijua.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia ala kuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia 2 na 2 na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.